Hali ya mahabusu magereza kule ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza jana, kuwepo kwa malalamiko kuwa wauza unga wameanza kutolewa gerezani.
Mm. Mm. Okay.
Nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha, endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo madawa shahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up, wanafanya nini? Muwe makini na hilo.
Kuna jambo moja mama amezungumza hapa Mheshimiwa Rais kwamba chochote kinachotokea, lolote linaloharibika ndani ya nchi, wa kwanza ni rais.
Yes. Unaisikia vizuri hii statement, Salma?
Mm.
Hebu irudie tena.
Naielewa.
Nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha, endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi, mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo madawa shahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up, wanafanya nini? Muwe makini na hilo.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Ala. Unajua nilikuwa nasikiliza,
Mm.
nimependa kwamba Mheshimiwa Rais amewakumbusha mkivuruga mambo chini huku, mwisho wa safari ni la nani?
Ndio. Mm. Rais.
La mkuu wa nchi.
Mm.
Sasa kule Bukoba wana msemo mmoja wanasema, anawaambia wa chini wa juu wasikie. Yaani kuna mtu anaweza kuwa anakaa chini ya gorofa hivi, anasema jamani, wewe una tabia ya kumwaga maji, hujui kama unamwagia watu maji, lakini kumbe anamwambia ambaye yuko juu, ambaye ndiye anaweza kumwagia watu maji chini.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa eh? Bagambila balinsi baligurukulila.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa hapa kuna vitu viwili kavieleza Mheshimiwa Rais. Moja, mliowapeleka wauza unga ndani, kama mliwapeleka wauza unga mkijua ni wauza unga na mna ushahidi wa kutosha hawa ni wauza unga, utaratibu za kisheria zifate mkondo wake, yaani wasionekane nje kienyeji.
Mm.
Lakini kama mliwapeleka kibabe kibabe,
Kihisia hisia.
Salma, umetikisana na mtu hapa katikati na nini, alafu anaona bwana, ngoja nikuonyeshe, unanijua mimi, ngoja nikuonyeshe, takupiga kesi ya unga wewe.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Umeona? Kama mmewapeleka kibabe, basi fanyeni namna wapate haki yao, wasiendelee kubaki kibabe.
Mm.
Nadhani imeeleweka hii.
Good morning. Habari za asubuhi.